Haya, naomba hapa tuulizane maswali hapa, tuwe na mkutano mmoja inshallah. Asante sana. Brother, amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Hata wewe ndio Mutuku.
Unaitwa nani? Mutuku. Wewe ndio unapigiwa simu na unaona unapiga simu nyingi. Naona tu Mutuku anaelekezwa na hafiki.
Mimi ameniambia, nikamwambia nitaka kuja mpaka hapa.
Ndio.
Ni njia ya kwamba nyinyi mnaamini nini? Kwa sababu huyu ni rafiki yangu sana. Nimejaribu kumtoa kwa Utatu Mtakatifu, amekwama.
Amekwama.
Sasa yeye ananiambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe.
Sasa akisema hivi namwambia kwamba kama ni mwana wa Mungu anionyeshe babu yake mahali yako.
Aha.
Kwa sababu Yesu kama ni mwana wa Mungu anazidi kuwa na babu yake. Ama unasikia Yesu kuwa na babu?
Au kama mwana wa Mungu lazima kutakuwa na mjukuu wa Mungu vile vile, si ndio?
Ama ako?
Kwanza hakuna. Kwanza wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Yaani huyu ni Mkristo aliyeomoka. Sasa tuendelee. Hatulazimishi muamini.
Sema lazima.
Sawa. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Asante sana. Kwa hivyo sasa hatuendelei hapo kwanza.
Hapo imeisha mwisho. Sasa si lazima uelewe Biblia inasema nini jamii.
Subiri. Tutaendelea, itaendelea. No, tuelewe, usitupigishe story ndefu.
Unless mnataka kusema point yenye haina.
Tunaenda point by point. Tunaenda point by point. Akasimama nani?
Akatokea pepo akasimama mbele ya Bwana. Akasema nitamdanganya. Si tuendelee tujue pepo ni shetani.
Pepo ni nani? Hapo hapo.
Pepo ni shetani.
Akasimama mbele za nani?
Akatokea akasimama mbele ya Bwana.
Bwana ni nani?
Bwana ni Mungu.
Kwa hivyo shetani akasimama mbele za Mungu.
Shetani Biblia inasema shetani haogopi,
Tulia. Sijauliza anaogopa ama waogopi.
shetani anaogopa tu ghadhabu ya Bwana.
Mimi hiyo ni yako hiyo. Hiyo jiwekee. Tuko hapa. Akasimama pepo mbele za Bwana. Yaani shetani akasimama mbele za nani?
Mbele za Bwana akatokea akasema, because kwa Biblia inasema okay, pepo ni shetani. Shetani kazi yake ni kudanganya, si ndio?
Sikiliza, nisikilize. Nyinyi mnaongeza maneno mengi ambayo hayako kwenye point mpaka giza litaingia.
Lakini Biblia inasema vizuri za Bwana ambayo ni Mungu.
Shetani akasimama mbele za nani? Ambaye ni Mungu. Shetani baada ya kusimama mbele za Mungu akasema mimi nitafanya nini?
Nitamdanganya,
Kwa sababu Mungu alikuwa anataka mtu wa kufanya nini?
kudanganya.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah kashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Okay, basi huyu utachukua namba yake alafu mtakuwa mnawasiliana.
Nakiri kwa moyo.
Sawa sawa, vizuri sana. Kwa hivyo tutaendelea na mafundisho, endelea kusikiliza na utajifunza mengi sana. Sasa brother Injili, njoo huku. Ustadhi, naomba mje mnisaidie kujibu maswali, maana huyu Injili anaweza kuwa na maswali mazito sana, magumu. Sasa bro, nini nishakujibu kwamba Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ni uteremsho ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa ushahidi mwenye anaweza shuhudia mwingine ndio tujue imetoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima kuwe na mashahidi. Tuwezi amini tu mtu mmoja.
Naomba tu concentrate hapa. Madam habari, kaa usikilize. Anataka shahidi wa kwamba hii Qur'an imetoka kwa Mungu, si ndio?
Yeah.
Sisi ni mashahidi.
Nyinyi hamukukuwepo, mmesaliwa juzi.
Tumeiona, tumeisoma, tukashuhudia.
Tunaongelea wale walikuwepo hiyo wakati. Nyinyi mmesaliwa juzi mkaipata. Ni kama sisi tumesaliwa tumepata Biblia, lakini tukapata hiyo kitabu Biblia, na hiyo nayo iko na mashahidi wengi. Unaona, Mungu mwenyewe anashuhudia kuanzia kwa Musa, unaona, kuja paka kwa Isa mwenyewe, kukuja na mitume na manabii wote wako hapo wanashuhudia. Na hii kitabu naona wanashuhudia imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanashuhudia nini?
Hiki kitabu,
Kitabu kipi?
hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye juu yake imeandikwa Biblia.
Kinaitwaje? Kinaitwaje? Asante mpendwa mtazamaji, Bwana Injili anataka kuthibitisha, anatu challenge nani shahidi aliyeona Qur'ani ikishuka. Unajua labda anafikiri Qur'ani ilikuja kama kitabu, kama vile siku hizi mtu akipewa shahada, kwa mfano nampa huyu hii Qur'ani, namsalimia, Alafu namkabidhi namna hii hii Biblia hii leo wanadamu wanashuhudia kwamba malaika anampatia mtume.
Kama shahidi.
Sio hivyo, haiendi hivyo. Qur'ani imekuja kama wahai, ni ufunuo. Anayepewa ufunuo ni nabii. Ufunuo huonekani kwa macho namna hii. Maneno anayoyasema ndio tunashuhudia, tunayasoma, tunasema ni kweli. Umenielewa lakini mpaka hapo?
Kwa mfano si
Subiri kidogo, umenielewa?
hiyo nimekuelewa vile umesema.
Sasa wewe umesema hiki kitabu kina mashahidi wengi walioshuhudia kwamba kimetoka kwa Mungu, na akasema kimeandikwa hapa mbele kinaitwaje?
Hii imeandikwa tu jina Biblia. Sawa, hiyo ni jina.
Wewe unatetea kitabu kipi?
Natetea kitabu cha Mungu.
Tuanzie hapo. Sisi tunatetea Qur'ani na vile vile tunatetea Taurati, Zaburi na Injili.
Hata mimi natetea hiyo hiyo hiyo. Torati, Saburi, Injili pia mimi naitetea. Na ndio iko hapa ndani.
Na sasa subiri.
Wachana na hii isikusumbue. Ninawakatasanga hii, wachana nayo. Hii ni jina tu waliitafutia, ni sawa, wakasema ni Biblia. Lakini Torati, Injili, Saburi ndio hii hapa ndani. Na Yesu mwenyewe amekuja na hii Injili. Na ndio Injili ikuje. Kwa nini? Ilikuwa imetabiriwa. Haikukuja tu kikafla kama hii.
Hebu nakupa dakika 5 tufundishe. Biblia unayo mkononi. Hebu tufundishe sasa kuhusu Biblia ilishukaje na nani walikuwa mashahidi, walishuhudia vipi? Kwa mfano Musa, tuanze na Torati. Mtu wa kwanza kupewa kitabu ama ufunuo ukaandikwa chini kama kitabu mpaka leo ambacho tunaambiwa Taurati ni Musa, si ni kweli? Sasa nipe nani alikuwa shahidi Musa akipewa Taurati?
Kwanza hebu nisomee Kutoka 24 kuanzia 12.
Naam.
Asante. Naona leo tumepata mwalimu na tutajifunza mengi sana. Kutoka 24 anza 12.
Kuanzia 12 inasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika, ili uwafundishe.
Si umesikia? Hata siwezi ongeza kitu hapo. Musa amepewa na Mungu mwenyewe, ameandika kwa kitole chake kwa mbao mbili za mawe.
Wewe uliona?
Tunashuhudia, na ili siku kuwa hapo na Yesu atoa mashahidi wanashuhudia. Sawa? Halafu sasa kando na hiyo, ukikuja hii hao wengine manabii wengine
Twende polepole. Tuko kwa Musa. Musa ameitwa na Mungu wapi?
huko mlimani,
Walienda wangapi?
alienda peke yake.
Kwa hivyo wakati anapewa zile mbao ameambiwa na Mungu, alipewa akiwa nani?
Si alipewa yeye ni mtumishi wa Mungu.
Nani alishuhudia Musa kwamba ametoka kwa Mungu?
Akikuja wana wa Israeli walikuwa hapo chini.
Nasema mlimani.
Mlimani ni Mungu alimpea.
Kwa hivyo wakati anapewa na Mungu kuna mtu mwingine aliona
Watu wako si wale wana huko walikuwa wawili, yeye na Mungu.
pale mlimani juu alipoenda yeye na nani? Kwa hivyo shahidi wa Musa kwamba amepewa mbao za mawe ni nani?
Ni Mungu.
Asante sana.
Haya, na kukuja si tacha yote.
Tulia, tulia pole pole. Tulia. Alafu mwambie huko darasani huyo.
Sawa eh?
Qur'ani 13:43, bu fungua.
Hapa Quickmart iko hapa hivi, ingia hapo alafu utatuona.
13.
Mwisho 43.
Haya. 43
Sikiliza maneno.
inasema, Bismillahi Rahman Rahim. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia
Tulia kidogo. Naona anapokea pokea simu, tusubiri amalize na simu.
Kuja tu hapa chini utatuona.
Mwambie kwa shule.
Utatuona kwa shule imeandikwa Tasia hapa tu ukitoka kwa kanisa KAG kusonga mbele hivi nyuma.
Kwa gate ya shule.
Sawa, tuendelee.
naam.
Haya, naona alikuwa anamuelekeza pasta wao ama ni nani wao?
Ni rafiki tu.
Anaweza kuwa ameitisha reinforcement.
Hapana, siwezi.
Ni 13:43 Qur'an.
Sawa, endelea.
Narudi pale kwa Mtume Muhammad, usikilize maneno.
13:43 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Kwanza wanaosema huu Muhammad si mtume ni wale waliokufuru. Umesikia eh? Watu waliofanya nini?
Hiyo hapana.
Aya imesema. Alafu naona uko busy kwenye maandiko.
Kuna kitu nataka tu
Kwanza usikilize hii alafu tutakupa nafasi ya kufungua maandiko.
soma tu. Sawa.
Ama tukusaidie. Ukisema linasema hivi tutakusaidia kufungua. Ndio maana huyu yuko hapa.
Sawa, tuendelee, tuendelee. Ya, asante.
Unaona eh? Haya.
Eti wanasema waliofanya nini?
Hebu rudia andiko kwanza.
Rudia andiko.
Na wanasema waliokufuru,
Kwa hivyo hapa tunasikiliza kauli ya waliofanya nini?
Kuna watu wamesema, sijui ni kina nani au mnasema.
Imetaja.
Imesema tu
na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru, wanasema maneno haya ehe.
wewe si mtume.
Karibuni mpate pamphlet mjisomee. Ni free of charge, free of charge. Karibieni kwenye meza. Wapishe nani? Wakaribie Sheikh, wasaidie kupata pamphlets na maelezo. Ehe, na wanasema
Wanasema
amefika pastor, amefika, subiri kidogo.
Please support Dawah by purchasing this book for only 10 United States dollars. M-Pesa to 547-226-0533.
Quickmart hii ya supermarket umeiona? Ruti juu, kwani umepita na umetuona hapa. Ruti hapo kwa Quickmart, alafu kwa shule. Kuja mbele kuna magari ziko hapo hizo hapo. Angalia wewe pita tu hapo. Kwa imeandikwa shule hapo hivi kazi ya harakisha.
Tuna watu wa imani tofauti tofauti.
Anasema kwa nini Yesu alitumwa?
Naam.
So nataka mjibu vizuri.
Sawa sawa. Njoo usimame tu utauliza ujibiwe. Okay. Kuna swali na mjibu huyu ameuliza kuhusu nani shahidi kwamba Mtume Muhammad ametoka kwa Mungu. Na tulikuwa tunamjibu, tumsomee andiko moja alafu ni kujibu.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari zangu za Nabii Muhammad humo.
Soma vizuri. Usiongeze neno.
Narudia, kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ehe. Kwa hivyo hapa anazungumzia nabii anaitwa nani?
Muhammad.
Ila kuna watu waliofanya nini? Wanaosema wewe si mtume. Ni wale waliofanya nini?
Kwa mujibu wa Korani nasema waliokufuru.
Asante sana. Amefika. Na wewe mtu wako mbona afiki?
Unasema aje?
Haya, naomba tuchukue swali upande huu. Amani ya Mungu ya pamoja nawe brother.
Asante sana, asante.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu.
Asante. Mi ni Mkristo, napenda Yesu kama mwokozi wangu mwenye ataniokoa wakati wa mwisho, nikimwamini na nikimfuata
Haya, wakati wa mwisho.
wakati wa mwisho.
Asante sana. Jina lako?
Naitwa Daniel Okoth.
Daniel Okoth.
Yes.
Karibu sana bwana Okoth.
Asante sana.
Swali lako?
Swali langu, nilikuwa nasoma Quran 1983 na nikapata ya kwamba Allah anatuma shetani kwa wale ambao wasioamini. Kweli Mungu anaweza tuma shetani kwa wale ambao wasioamini ili wafanye dhambi ama kuokoa?
Naomba tuisome. Naomba isomwe, alafu sasa ndo ujibiwe.
1883.
18.
19.
1983.
Aha.
Hakuna mtu amesema 18.
83 nimefika, inasema Bismillahi Rahman Rahim. Oh, hii ni 20. 1983. Nishafika, inasema Bismillahi Rahman Rahim. Je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri wanaowachochea kufanya mabaya? Basi usiwafanyie haraka hao makafiri kutaka waadhibiwe. Tunawahisabia idadi ya siku zao, ikifika tu tutawaadhibu.
Ehe. Umesikiaje?
Nimesikia andiko vizuri, nasema kwanza Allah ametuma mashetani kwa wale ambao si Waislamu ili wasioamini, kwa wale wasioamini.
Kwa kina nani neno limetumika hapo? Kina nani? Hebu soma tena.
Nasoma tena,
Narudia. Je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri?
Eti juu ya kina nani?
makafiri
Makafiri ni kina nani?
wasioamini,
Wasioamini nini?
wasioamini dini, wasiojua Muhammad na Mungu na Allah, hao ndio wasioamini, hao ndio ni kafiri.
Hivyo ndivyo wewe unavyoelewa wewe.
Hivyo ndio mimi naelewa.
Kwa hivyo ukiona mtu yoyote ambaye hamwamini Allah na Mtume Muhammad ni nani?
Kwa mujibu wa kitabu ya Quran, wasioamini ni wale ambao wafuati Muhammad
Na kuuliza hivi, kwa mujibu wa Qur'ani na vile wewe unavyoamini wewe, asiyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, na asiyemwamini mtume wake Muhammad anaitwa nani?
Ni kafiri kwa mujibu wa Quran.
Asante. Na kafiri kwa mujibu wa Biblia ni nani?
Kafiri ni yule ambaye afuati Yesu, afuamini amini Yesu.
Kwa andiko lipi?
Wacha tuangalie.
Wacha angalie. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kweli amesema wewe ukimpinga ndio atatuma mashetani kwako, atakuadhibu, watakutesa hao mashetani. Ukijiachia utakuwa huna hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Wewe mashetani watakuadhibu. Lakini kumbe ni makafiri ndio wanaoachiliwa mashetani waadhibu. Sasa huyu sijui amekuja kutetea makafiri wasiadhibiwe au anashangaa nini?
Kutuma shetani, hiyo ndio shida yangu, ni Mungu anatuma shetani. Mungu anatuma shetani na Mungu anafaa anaokoa watu kwa shetani. Anatumaje shetani kwa wale ambaye anataka kuokoa
Asante sana. Sasa nitakujibu tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakikufuru wanatumia mashetani wanawaadhibu. Biblia vile vile pia inafundisha hivyo. Imefundisha hivyo.
ili wafanye dhambi?
Hebu fungua Nyakati 18:18, angalia wa pili.
Mambo ya Nyakati
Haya, naomba hapa tuulizane maswali hapa, tuwe na mkutano mmoja inshallah. Asante sana. Brother, amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Hata wewe ndio Mutuko.
Unaitwa nani? Mutuko. Wewe ndio unapigiwa simu, unaona unapiga simu nyingi. Naona tu Mutuko anaelekezwa na hafiki.
Mimi ameniambia, nikamwambia nitaka kuja mpaka hapa.
Ndio.
Ni njia ya kwamba nyinyi mnaamini nini? Kwa sababu huyu ni rafiki yangu sana. Nimejaribu kumtoa kwa Utatu Mtakatifu, amekwama.
Amekwama.
Sasa yeye ananiambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe.
Sasa akisema hivi namwambia kwamba kama ni mwana wa Mungu, anionyeshe babu yake mahali yako.
Aha.
Kwa sababu Yesu kama ni mwana wa Mungu anazidi kuwa na babu yake. Ama unasikia Yesu kuwa na babu?
Au kama mwana wa Mungu lazima kutakuwa na mjukuu wa Mungu vile vile, si ndio?
Ama ako.
Kwanza hakuna. Kwanza wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Yaani huyu ni Mkristo aliyeomoka. Huyu Mkristo ambaye ameanza kujitambua. Haya, tulia kidogo tu bwana. Haya, tumalizie na huyu na alafu narudi kwako.
ilikuwa Nyakati wa kwanza wa pili
Umefika ngapi? Nikwambia kuna 8:18. Wa pili angalia.
18:18 wa pili 18:18. Naam, inasema Mikaya
Sikiliza brother.
akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nilimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Naomba tuende polepole kabisa. Sikieni neno la nani?
La Baba, la Mungu,
Ya? Mbona sauti inakuwa chini?
la Mungu.
Sikilizeni neno la nani?
Sikilizeni neno la Bwana.
Ndio.
Nilimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi,
Nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, ambaye ni Mungu, sio?
Ni Mungu.
Aha.
na jeshi lote la mbinguni
Na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote wa mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Na wa kushoto.
Bwana akasema,
Nani akasema?
Bwana akasema,
Anaongea na nani?
endelea, endelea.
ni nani atakayemdanganya? Ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli?
Tulia. Ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa wapi?
Endelea. Endelea tu. Kuna
Usiniambie tuendelee tu.
mahali
Andiko likisomwa tunaenda tukiulizana.
hiyo andiko najua, endelea. Najua hiyo andiko, endelea.
Sawa, kujua ndo ujibu. Sasa swali unaulizwa, andiko tunasoma, unaulizwa. Hapa sio storybook.
Okay. Nitakuwa najibu, tuendelee.
Ukiulizwa tunasoma kwa unaulizwa unajibu.
Nitakuwa najibu hapa.
Bwana ni Mungu, sawa?
Ni Mungu, Bwana ni Mungu.
Ameketi kwenye kiti chake cha enzi
Ni kweli kiti chake cha enzi
na jeshi lake lote, mkono wa kuume na mkono wa kushoto, sawa?
ni sawa.
Kisha Bwana akauliza, ni nani atakayekwenda kufanya nini?
Atakaye danganya.
Kwa hivyo Mungu anatafuta mtu mwenye sifa ya nini?
Okay, mwenye atakaye danganya ni kweli amesema hivyo.
Kwa hivyo Mungu anatafuta mtu
Sasa hapo tu ndio hapo tu ndio tuendelee.
Kwa mujibu wa ile andiko ndio tunashuka, tunaendelea. Mimi nataka mpaka hapo.
Hawezi shika mahali tu mahali moja tu hivyo.
Utajibu mpaka hapo alafu tuendelee.
Tuendelee, endelea.
Ndio nijue kama unashika. Unaona mimi tunaenda vizuri. Mimi ndo nimetoa andiko.
Okay, tuendelee.
Nataka tuendelee lakini lazima ujibu.
Nimeshika. Tuendelee tu, tuendelee.
Tuendelee.
Naam.
Na tukiendelea tunarudi hapo utajibu tu.
Ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke?
Ndio.
Linaendelea kusema, basi huyu akasema hivi
Huyu katika hao jeshi, huyu anasema hivi
Huyu amesema hivi, haya.
na huyu hivi.
na huyu hivi. Hatujaambiwa ni kina nani hao, si ni kweli?
Okay, ni kweli, hujasema ni huyu hivi. Okay. Ni kweli, ni kweli.
Akatoka pepo
Akatoka pepo
akasimama mbele za Bwana.
akasimama mbele za Bwana, pepo akasimama mbele.
Unajua pepo?
Najua pepo.
Pepo ni nani?
Na pepo inaweza kuwa okay, pepo ni shetani, ni shetani.
Ya?
Okay, ni shetani, tuendelee.
Kwa hivyo kwa imani yako pepo ni shetani.
Tuendelee tu.
Usiniambie tuendelee wapi, tunaenda huko? Kwanza tuelewe hapa, huko wapi unakimbia, twende wapi?
Lazima ujue inasema nini kwanza.
Kwanza tujue. Ndio hivyo tunaulizana inasema nini? Ukisikia pepo ni nani?
Okay, pepo ni shetani kwa mjibu ya hiyo ndiko.
Sasa pepo ametokea hapo katika jeshi la nani?
Tuendelee. Kwenye imesimama wakati waliosema imesema pande hii na pande hii.
Na jeshi lake lote, jeshi la nani?
Tuende. Na jeshi wamesema na pepo akatokea.
Ametoka katika jeshi la nani?
Pale kulikuwa na kushoto na kulia, lakini jeshi
Hao ni nani? Hao wameitwa nani? Hao waliokuwa mkono wa
waliosema wengine walisimama kushoto na kulia.
wanaitwaje hapo?
Walikuwa ni jeshi. Okay.
Asante. Ukisikia jeshi, kwani kazi yake nini? Si jeshi unamtuma kazi? Jeshi la Kenya kama kuna kulinda mpaka unawatuma wakapambane.
Sawa. Endelea, endelea.
Naam. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Asante.
Nitamdanganya, endelea.
Tulia. Useme tuendelee, tuendelee wapi?
Akasema atamdanganya. Pepo akatoka akasema atamdanganya. Tuendelee.
Subiri sasa, subiri Injili, subiri.
Wacha tu tuendelee.
We Injili subiri, nitakuja kwenye Injili.
Biblia atasema peke yake. Endelea, endelea.
Biblia inasema.
Okay, pepo ilitoka ikasema nitamdanganya.
Kwa hivyo shetani, subiri.
Kwa sababu pepo ndio inadanganya, si ndio?
Simesema pepo ni shetani.
Ni shetani, si pepo ndio inadanganya.
Sawa.
Pepo ndio ikatoka
Ikatoka ikasimama mbele za nani?
mbele za Bwana.
Kwa hivyo shetani akasimama mbele za nani?
Mbele za Bwana.
Ili atumwe kazi, sawa?
Akajitokea, wacha tuose.
Alitokea kwa nini?
Yeye ndiye alijitokea because yeye ndio ni mda. Yeye ndio
Subiri, subiri, subiri. Alitokea kwa nini? Ni nini kilikuwa kinatafutwa?
because okay, ilisemekana nani atamdanganya? Si Bwana alisema nani atamdanganya? Na pepo akatokea.
Kwa hivyo anaweza.
Pepo akasema nitamdanganya, si ndio?
Kwa hivyo Mungu akapata mwenye atafanya ile kazi alikuwa anatafuta mfanyakazi wake, si ndio?
Tuendelee ndio tujue, tuendelee tu mpaka hapo.
Tuendelee wapi?
Mpaka hapo nimeshaelewa,
Mimi mpaka hapo andiko nimetoa mimi.
tuendelee.
Umeelewa nini?
Nimeshaelewa. Wacha tu wamesema umetoa nduku, si ndio? Umesema kulikuwa na kikundi mbili, si ndio? Moja, alafu pepo akatokea, si ndio? Pepo akasema yeye ndio.
Nisikilize, ngoja nirudie mimi. Ngoja nirudie. Tunaambiwa sikilizeni neno la Bwana, usifunge.
Tuendelee.
Sikilizeni neno la Bwana. Huyu mwenye anasema sikilizeni ni nabii. Anasema nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lake lote. Wengine mkono wa kuume na wengine mkono wa nini?
Kushoto.
Jeshi la nani?
Jeshi wote lilikuwa ni ya Mungu.
Asante.
Tuendelee.
Sasa Mungu akauliza katika jeshi lake ni nani atakaye kufanya nini?
Atamdanganya,
Kwa hivyo katika jeshi kuna tafutwa mwenye kwenda kufanya nini?
kudanganya. Okay, tuende.
Sasa aliyejitokeza ni nani katika jeshi la Mungu?
Unajua venye Biblia imesema mpaka hapa hatuwezi elewa kwa sababu wanasema pepo ilitokea, si ndio? Kwa hivyo hatujui kama ilitoka kati ya hizi kikundi viwili.
Tumeambiwa jeshi. Hiyo nyingine ni yako.
Tu wamesema
Rudia andiko, subiri kidogo wewe. Maandiko si yako hapa mchana tena.
Naam.
Pepo ilitoka from nowhere.
Ino wewe unaongeza wewe.
Wacha tuone.
Haikutoka kwa watakatifu.
No hair unaongeza wewe. Subiri.
Wamesema pepo ilitokea.
Neno, subiri kidogo.
Haiko kwa jeshi la Mungu.
Msiongeze maneno.
Sichaongeza, soma hiyo basi vizuri.
Subiri. Mungu anaongea na nani?
Naam, nirudie.
Rudia.
Naanza kwanza. Mikaya akasimama.
Mkishikwa mnaruka.
Sikieni basi neno la Bwana. Sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi Na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushotoni.
La mbinguni. Ni sawa?
Tulia. Kwa hivyo hapa kuna Bwana na jeshi lake la mbinguni wamesimama mkono wa kuume na kushoto.
Na kulia. Ni sawa mpaka
Kwa hivyo hii story iko wapi?
Iko mbinguni.
Asante. Iko wapi?
mbinguni.
Asante sana. Tuendelee.
Naam. Inazidi kusema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi.
Huyu ni nani?
Kataa.
Usiweke malaika. Neno, usiongeze neno.
Sawa, tuendelea.
Usiongeze neno. We injili wewe, tutakosana. Wewe una injili gani wewe?
Ni kweli.
Eh?
Wale wanaambiwa pale walikataa, maana jeshi la mbinguni si wa uongo. Shetani ndio baba wa uongo.
Subiri kidogo, subiri. Mungu anaongea na jeshi la wapi?
Anaongea na jeshi la mbinguni.
Wakati anauliza anataka muongo, anaongea na nani?
Watakatifu hawakujitokeza.
Neno watakatifu hakuna.
Walikataa, huyu akasema hivi, huyu akasema hivi.
Neno watakatifu, wewe subiri. Neno watakatifu hakuna. Wewe unaongeza.
Na ni hivyo ndio iko hivyo. Sasa ndio pepo ikatoka huku humu humu.
Neno ni jeshi. Subiri.
Akatoka.
Unaona Wakristo hii ndio tabia yao ya kubadilisha maandiko.
Huku. Ni kweli. Ni kweli, sichabadilisha.
Mimi mkibadilisha nitaachia hapo.
Hiyo verse ukiisoma unaona inakuambia tuchaongeza.
Subiri kidogo. Msiongeze maneno. Mungu anaongea na jeshi, sawa?
Mungu anaongea na jeshi, lakini kwa ile jeshi hakuna mwenye alijitokeza.
Usiweke lakini, usiweke lakini.
Acha tuende tu taratibu.
Hakuna alijitokeza kwa ile jeshi.
Kuna kitu wanaruka.
Tuende tu taratibu.
Twende taratibu. Ngoja niongee na huyu.
Sawa.
Wewe andiko lako nilishakujibu kwanza. Huyu amekuja na jipya kwamba mashetani wanatumwa juu ya makafiri wakateswe.
Kwa mujibu wa Qur'an, lakini kwa Biblia bado.
Sasa subiri, ndio ametoa kwenye Qur'ani 19:83. Na nikamjibu ndivyo ilivyo. Sasa namuonesha kwenye kitabu chao wanaanza hivi, wanaanza hivi.
Hapana.
Subiri kidogo. Mimi sikupiga kona, nilikwambia ndio.
Tutaenda tu.
Haya, sasa wewe andiko lenu limesema kwamba Bwana ameketi kwenye kiti chake, anaongea na jeshi lake la mbinguni, sio la duniani.
Tuende.
Lakini wewe anakuambia umumu wapi?
Mapepo
Huyu akasema hivi, huyu nani? Hatujaambiwa. Tunasema hivi, ni katika jeshi la Mungu la mbinguni.
isema inatoka
Katika hilo jeshi huyu anatoa maoni yake, huyu anatoa maoni yake. Lakini mmoja akajitokeza,
wakasema sio mmoja alijitokeza kwa wale Ramadhani, hakutoka kwa hilo jeshi.
akatoka pepo. Akatoka pepo.
Wewe hiyo andiko wewe unaongeza.
Wewe ndio unaongeza kwamba sio katika jeshi. Sawa, tuendelee.
Naam.
Akatoka.
Ehe, inasema huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo
Ndio.
Akatoka pepo.
akasimama mbele za Bwana.
Akasimama.
Kwa hivyo shetani akasimama mbele za nani?
Kwanza shetani akatoka, si ndio? Hatujasema, hatujaambiwa ametoka kushoto ama kulia. Hiyo inamaanisha hajasema ametoka katika jeshi, hajasema katika jeshi.
Tunaambiwa tu ni katika jeshi. Tumeambiwa ni katika Mungu anaongea na jeshi.
Amesema tu pepo tu akatoka.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani? Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na nani?
Alikuwa anaongea na jeshi yake, ni kweli, ambayo ilikuwa kushoto na kulia, si ndio?
Kwa hivyo huyo mwenye kutumwa anatakiwa atoke kwenye nini?
Alafu shetani hakuna hiyo nini imeandikwa hapo lazima atoke wapi.
Okay, sawa, tuendelee.
Hajasema maneno ya lazima.
Hatuwalazimishi muamini.
Sema lazima.
Sawa. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Asante sana. Kwa hivyo sasa hatuendelei hapo kwanza.
Tuendelee. Hapo imeisha hapo. Sasa si lazima uelewe Biblia inasema nini jamani.
Subiri, tutaendelea, itaendelea. No, tuelewe, usitupigishe story ndefu.
Unless mnataka kusema point yenye haina.
Tunaenda point by point. Tunaenda point by point. Akasimama nani?
Akatokea pepo akasimama mbele ya Bwana. Akasema nitamdanganya. Si tuendelee tujue pepo ni shetani.
Pepo ni nani? Hapo hapo.
Pepo ni shetani.
Akasimama mbele za nani?
Akatokea akasimama mbele ya Bwana.
Bwana ni nani?
Bwana ni Mungu.
Kwa hivyo shetani akasimama mbele za Mungu.
Shetani Biblia inasema shetani haogopi,
Tulia. Sijauliza anaogopa ama waogopi.
shetani anaogopa tu ghadhabu ya Bwana.
Mimi hiyo ni yako hiyo. Hiyo jiekee. Tuko hapa. Akasimama pepo mbele za Bwana. Yaani shetani akasimama mbele za nani?
Mbele za Bwana akatokea akasema, because kwa Biblia inasema okay, pepo ni shetani. Shetani kazi yake ni kudanganya, si ndio?
Akasimama. Sikiliza, nisikilize. Nyinyi mnaongeza maneno mengi ambayo hayako kwenye point mpaka giza litaingia.
Lakini Biblia inasema vizuri za Bwana ambayo ni Mungu.
Shetani akasimama mbele za nani? Ambaye ni Mungu. Shetani baada ya kusimama mbele za Mungu akasema mimi nitafanya nini?
Nitamdanganya,
Kwa sababu Mungu alikuwa anataka mtu wa kufanya nini?
kudanganya. Haya, tuendelee.
Kwa hivyo amepatikana hajapatikana?
Okay,
Amepatikana au bado?
tuseme amepatikana, tuseme.
Tuendelee.
Tuendelee.
Haya. Inazidi kusema, yaani shetani akasema nitamdanganya.
Na kudiriki pia.
Bwana akamwambia, jinsi gani Akasema,
Anafanyiwa interview. Sawa eh?
Okay, twende.
nitaondoka na kuwa na pepo wa uongo vinywani.
Hapana, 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 hapana.
Basi.
Soma vizuri.
Basi.
Soma tu vizuri, iko kilia tu, soma kwa nguvu, asiruke.
Sema tu, sema tu, sema tu, sema kwa nguvu.
Tulieni.
Akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Asante sana.
Vinywani ya
Mungu anamuuliza nani?
Mungu anaambia shetani.
Anamuuliza shetani.
Anamuuliza shetani, okay.
Kwa hivyo Mungu anataka kujua shetani atatumia mbinu gani, si ndio?
Gani? Ndiye mbinu gani?
Kwa hivyo shetani akatoa CV yake kwa Mungu, si ndio?
Okay. Uko wapi? Tuone.
Jinsi gani atafanya ile kazi?
Okay.
Maana Mungu anataka mfanyakazi ambaye ni muongo atakayekwenda kumdanganya Ahabu mfalme wa Israeli, lakini amepatikana mtu ambaye anataka ile kazi.
Hatumii malaika zake,
Hapana.
Vinywani ma
anatumia mapepo.
Anatumia shetani. Shetani.
Hatumii malaika zake, maana malaika zake si waongo.
Hapana. Si waongo.
Anatumia yule alijipendekeza akajitokeza, pepo ilijitokeza, maana siko humu humu dunia.
Nani anatumia? Nani alimtumia? Sawa, hapa alitokea huko.
Si kutoka mbinguni, kutoka mbinguni hiyo pepo.
Maliza andiko, subiri usikize. Alijuaje na Mungu anaongea na jeshi?
Mungu anaweza kuwa mbinguni aongee na pepo ikiwa hapa.
Alikuwa anaongea na jeshi lake huko.
Ndio pepo ikatokelezea hapa chini.
Ati hapa chini.
Mungu na shetani nako kila mahali.
Naam.
Tuweze sema Mungu pia ako kila mahali.
Huyu anataka kusilimu. Nakuja kwake. Hata hii anapata faida.
Naam. Shetani akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Nitaondoka. Yaani sikiliza, nitaondoka. Kwa hivyo anaondoka kwa Mungu, anaenda kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake.
Vinywani, okay.
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia,
Ndio. Utamdanganya na kudiriki pia.
Okay, ondoka.
Endelea.
ondoka ukafanye hivyo.
Ondoka ukaniletee, ondoka uende tauni. Ina maana na kufanya nini?
Si ametumwa.
Subiri, tulia. Ondoka maanake nini?
Ondoka ni toka.
Uende ukafanye nini?
Ufanye hivyo.
Nani anatumana?
Ni pepo. Mungu aliambia pepo.
Nani anatumana?
Mungu aliambia pepo aondoke afanye hivyo.
Kwa hivyo alimtuma nani?
Alituma pepo afanye.
Ambaye pepo ni nani?
Okay, pepo kwa sisi tunasema inaweza kuwa ni shetani.
Mwanzo tulikuwa na yetu, na ndio maana nikakuuliza kule, sasa hiyo nataka kubadilisha. Pepo ni nani?
Pepo ni shetani.
Ametumwa na nani?
Alijitokea akajipatia kazi.
Akatumwa na nani?
Mungu akamwarisha aende. Aondoke afanye hivyo.
Unaona vile unaanza kutafuna maneno. Hebu brother, tusimame kwenye haki.
Alijitoa.
Subiri. Baada ya kujitoa ni kazi alikuwa anapewa na akaulizwa utafanyaje hii kazi yangu? Hata wewe ukisikia hapa kuna vacancy, wewe ni unakuja kuuliza kazi ya walimu hapa shuleni.
Na hiyo ni kazi yao.
Uende kwa mwalimu mkuu, wewe ni mwalimu.
Mimi si mwalimu.
Lakini hapa kuna mwalimu mkuu anataka kuajiri mwalimu. Ukienda pale kwake anakuuliza jinsi gani utafundisha somo hili. Si unatakiwa mwenyewe useme mimi niko na tajriba, si ndio?
Kwa hiyo andiko tajriba, okay. Kwa hiyo andiko kenye mimi nasoma, kwa hiyo andiko.
Tumalizie hapa. Mungu akamwambia ondoka ukafanye hivyo. Ina maana amefanywa nini?
Aende afanye, ni kama ametumwa, okay, tuseme ametumwa.
Ni kama ama ametumwa?
Ni ametumwa basi, ameambiwa aende afanye hivyo.
Nani ametumwa?
Because yeye ndiye amesema alikuwa anataka hiyo kazi.
Nani ametumwa?
Venye umesema
Nani ametumwa?
shetani ameenda.
Ametumwa na nani?
Ametumwa na Bwana, okay, na ametumwa na Bwana. Venye nasema. Pepo ametumwa na Bwana afanye kazi ambayo alikuwa anatafuta.
Subiri, subiri. Bwana ni nani?
Bwana ni Mungu,
Pepo ni nani?
pepo ni shetani.
Mungu akamtuma nani?
Shetani akajipatia, akaambiwa
Mungu akamtuma nani? Mungu akamtuma nani?
shetani, Mungu alimwambia enda ufanye hiyo kazi unataka.
Mungu akamtuma nani? Sio anataka. Shetani hakutaka ile kazi. Mungu ndiye alikuwa anataka wakwenda kumdanganya Ahabu.
Sikiza.
Hebu subiri, tusipoteze muda mrefu. Shetani akatumwa na nani?
Mungu ndiye alimwambia aondoke afanye hiyo kazi.
Kazi ya nani?
Aondoke kazi ya
Nani alikuwa anataka? Nani alikuwa na
akaambiwa kazi ya kudanganya hiyo ni kazi.
Asante mpendwa mtazamaji, subiri kidogo.
Yesu alikuwa na mapepo aliamrishwa akaenda kwa
Subiri.
Wacha kwanza.
Unajua nyinyi wale wanaotazama pale nyumbani ndo waamuzi. Andiko liko hapo, Nyakati wa Pili 18:18.
Okay, swali yangu ilikuwa clear.
Subirini kidogo. Naomba tuende haraka haraka. Huyu alikuja kabla yako.
Swali yangu nayo ilikuwa, swali yangu hujamaliza.
Subiri kidogo. Tulia, swali lako nimekujibu.
Hujajibu.
Qur'an imesema Mwenyezi Mungu huwatuma mashetani. Sikiliza.
Hujajibu. Wewe umesema tu umetoa andiko kwa Biblia but hujajibu.
Nimekwambia hivi, sikiliza. Nimekujibu, Qur'an imesema na imesomwa hapa.
Kwamba Mwenyezi Mungu watuma mashetani juu ya makafiri ili wakaadhibiwe. Hiyo ndio hivyo, sina maelezo zaidi ya hiyo. Haya, subiri Motuko, Motuko okabango tabia maondo maseo. Wati ndata.
Neza.
Haya, sasa swali lako.
Nauliza, wewe ni Mwislamu, si kweli?
Mimi ni Muislamu.
Wewe unaamini ya kwamba Kristo ndio njia?
Kristo nani?
Kristo ndio njia.
Yesu Kristo. Yesu Kristo ni njia, alikuwa njia kwa wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Sasa nikuulize swali moja. Yesu alikuwa njia kwa wana wa Israeli, sawa? Nikuulize, wewe ni Mwisraeli?
Mimi sio Mwisraeli.
Na unajua mimi sio Mwisraeli kwa maana Yesu Kristo alikataliwa huko. Si ni kweli?
Alikuja kwa walio wake, wengine walimkubali, wengine wakamkataa.
Unajua walio wake ni kina nani? Unajua walio wake ni kina nani?
Wana wa Israeli.
Walio wake ni mimi na wewe.
Sikiliza Biblia, tusomee Mathayo 15:24. Twende kwa maandiko.
Analeta imaginations.
Wewe unaleta maoni yako sasa.
15
24.
15 24.
Si ni huku?
15 24. Nimefika, inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nani huyo? Huyo anakupa maandiko huko nyuma. Sikutumwa, nani huyo anaongea?
Huyu mwenye anasema hivyo ni Yesu.
Sikutumwa ila
Ila si kutumwa kidogo. Nikata hii simu.
simu ifinye tu hata uweke kwa mfuko.
Ndio ni
Concentrate ama nichukue swali la huyu.
Kitu ya kwanza anasema ya kwamba hakutumwa. Sawa.
Ila.
Ila hakutumwa, si kweli? Hebu soma John.
Pole pole. Kabla hujanitolea andiko lingine.
Anasema ya kwamba hakutumwa, si ni kweli?
Isipokuwa kwa kina nani?
Kwa wana wa Israeli.
Umeelewa hiyo statement? I was not sent except to the lost sheep of the house of.
Israeli peke yake, nyumba ya Israeli peke yake.
Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa maandiko hayo alitumwa na Mungu kuendea akina nani?
Kuendea wanawake, watu wake.
Akina nani hapo?
Hawa alituma kwake ni wana wa Israeli, lakini nataka twende pole pole.
Usinekee lakini hapa kuna neno lakini.
Hakuna lakini.
Jibu kama ilivyoandikwa.
Nataka twende pole pole. Niulize swali moja. Swali na swali, si kweli? Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani, alikuja kwa watu wa nani? Mathayo
Tumesoma Mathayo 15:24.
sawa, soma.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Haya, sawa, soma hiyo Mathayo nimeielewa.
Hilo andiko umeelewa kwamba
Yeye alitumwa kwa wana wa Israeli wake wenye waliomkataa,
asante sana. Yohana, ukisoma katika Yohana, tunaambiwa Yohana 1 nafikiri 10 na ngapi? 12. Alikuja kwake walio wake, lakini hawakufanya nini?
Kamkataa.
Lakini wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika wana wa nani?
wana wa Mungu.
Hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hivyo kuna wale waliomkataa na kuna wengine waliomkubali, sawa?
Sasa ni kweli. Sasa nilikuwa nauliza swali moja. Yesu ni Roho Mutuko.
Wewe si unaitwa Mutuko? Umewahi kusikia Myahudi anaitwa Mutuko?
Myahudi hakuna.
John 3:16 inasema for God so loved the world, he sent.
Subiri kidogo.
Nataka twende pole pole.
Subiri, subiri. Subiri pole pole tu, pole pole.
Nifunguli Mathayo 1:21. Sawa?
Mathayo 1:21.
Nisomee maandiko hiyo.
Mathayo
1:21.
1:21.
1:21.
Fanya haraka, mkono wa paka.
Sawa. 1:21.
Msomee. Wananong'onezana huku.
21 inasema,
Wewe msinipigie kelele hapa nyuma. Subirini.
naye atazaa mwana, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Sawa, hao watu wake na nani? Hao watu wake kina nani?
Wana wa Israeli.
Ni mimi na wewe.
Hiyo mimi na wewe, toa andiko mimi na wewe.
Niingilie kidogo.
Sasa shika.
Toa andiko, Yesu anasema.
Yohana 10:16.
Subiri. Subiri. Wewe umemwita Mutuko. Amejileta mwenyewe. Mutuko, shika Biblia.
Hiyo andiko isome.
Wewe ni pastor.
Nataka twende pole pole.
Na huyu namfundisha aache utatu mtakatifu.
Mimi kitu ya kwanza mimi yuko huko.
Wewe kwanza uache utatu. Subiri. Wewe unaamini utatu mtakatifu?
Sisi tunaamini Yesu, nyinyi mnaamini Kaba ndiye anaondoa dhambi.
Unaamini utatu? Unaamini utatu?
Sisi tunaamini Yesu ndiye anatoa dhambi, nyinyi mnaamini
Nakuuliza swali. Brother, wachana huyu anapiga, njoo huku.
Kaba inaondoa dhambi.
Sawa, sawa. Omera, Awinji. Subiri, njoo hapa karibu. Brother unaitwa nani?
Timothy.
Wewe ni Timotheo, Mkristo, Muislamu au pagani?
Mkristo.
Mkristo. Swali lako
Sikuwa na swali, kwa tunasikiza.
ulikuwa unasikiliza, ungependa kuwa Muislamu?
Labda uni convince.
Sio mimi, ni maandiko. Maandiko tunasoma hapa. Angalia kama hawa watu wawili. Wewe si Mkristo? Wanaamini katika Utatu Mtakatifu?
Eh.
Ha? We ni wa Catholic ama ni kanisa gani?
SDA.
SDA, Sabato.
Ni hapa.
We ni Sabato?
16. Wacha asome hiyo verse kwanza.
We ni Msabato?
Mimi ni Mkristo. Soma haraka.
Ah, sawa.
Si mimi ni Msabato.
Na kondoo wengine
Subiri tusikize
Kwani naogopa?
ninao ambao si wa zizi hili,
hili. Nao pia
nao imenipasa pia kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha
kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja.
kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Sasa huyo ni nani?
Huyo ni Yesu, na alikuwa anaongea na watu wa Yuda. Kwa sababu sikiliza, subiri kidogo. Wana wa Israeli walikuwa na mfalme mmoja zamani, mpaka wakati wa King Solomon. Wakati Suleimani alipofariki, ufalme wake uli split into two. Kukawa na Juda na kukawa na Israeli. Subiri nikufundishe. Na huku Yuda ndo kulibaki mji wa Yerusalemu ambao kulikuwa na Temple of Solomon. Wale wana wa Israeli walienda huko juu. Walienda wakaongozwa na mtu anaitwa Rehoboam na Jeroboamu ambaye alikuwa ni mpinzani. Alikimbilia Misri. Baadaye alipofariki mfalme Suleimani wakamleta. Yako katika kitabu cha Wafalme. Muda ndo hatuna.
Sawa.
Sikiliza, walipo split, subiri kidogo, usinirekebishe kidogo, usinirekebishe mimi, subiri.
Wacha nirekebishe hiyo verse. Unaisoma vibaya. Unaisoma vibaya.
Shika usome vizuri.
Yesu anasema hapo.
Inasema, ngoja mimi ndio nasoma, sikiza.
Sasa subiri, subiri sasa. Subiri.
Inasema
Una gaya gani una nani?
Luka Yohana 10:16, na nataka nitoe maana ya hii verse.
Mimi sijasoma, ndiye amesoma.
Haya, wacha nitoe maana ya hii verse.
Nani amesoma vibaya?
Mnasema Yesu alikuja kwa wana wa Israeli peke yake, si ndio?
Sio sisi, ni maandiko yamesema.
Maandiko yamesema, lakini ngoja.
Nilikuwa naeleza kitu na nikatiza. Subiri kidogo.
Sasa Yesu akiwa,
Nilikuwa najibu kulingana na vile mimi nilivyosoma. Sasa hii yako kwamba wakondoo wengine ni Wakristo utanitolea.
sisemi kondoo wa Kristo.
Sasa usubiri nimalize kujibu.
Haya, jibu alafu nisome.
Kwa sababu hii story ni ndefu. Ukianza vile Sulemani alifariki, kuna mtoto wake alikuwa, subiri, subiri, hebu kidogo.
Hata haiko huko. Hatuko kwa Sulemani, tuko huko nyuma.
Sulemani alipofariki, nani alichukua uongozi pahali pake?
Wacha nikuulize swali.
Nijibu swali langu.
Huko ni mbali, tuko hapa karibu.
Lazima tuanze huko.
Yesu amekuja.
Kitabu hiki cha Mathayo kimeanza kwa kutuambia Yesu, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Wacha nikule. Haya, nipe nafasi tu tafadhali. Fanya hivi.
Sasa mimi nakuuliza swali unijibu.
Funga Biblia. Kitu ya kwanza
Subiri, ni hivi.
Hiyo mbona unaikataa?
Nilikuwa najibu kitu, nilikuwa najibu.
tunafaa kuanza kwa
Yesu alikuwa anaongea.
Ungeniachia basi nikuonyeshe maana yake.
Sasa si unisikilize.
Kondoo wengine ninao ambao si wa zizini, ni watu wa mataifa.
Nisikilize. Si ndio nilikuwa nakwambia?
Yesu atasimama Israeli, watu wa mataifa watasikia mahubiri yake, watakuja wote.
Mataifa ni wewe. Hebu kidogo. Hebu kidogo. Hebu subiri. Hiyo ni theology.
Sio theologist, andiko ndio hii.
Hebu ni sasa nipe andiko Yesu anasema mataifa.
Haya. Akisema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizini, hao nao inawapaswa niwalete pamoja.
Nipe andiko. Si mimi nilikuwa naeleza. Hebu kidogo. Sasa nisikilize, nisikilize. Unajua ubishi hauna maana.
Si ndio hiyo basi? Sio ubishi, ni andiko.
Ubishi hauna maana. Andiko limeanza hivi.
Hiyo andiko mnaliepa.
Sasa subiri kidogo. Kwa mujibu wa maandiko na maneno ya Yesu, aliyoita kondoo waliopotea ni kina nani?
Yesu hajakuja juu ya wana wa Israeli peke yake.
Sawa, asante.
Pia na watu wa mataifa wameingizwa.
Hebu subiri kidogo. Motuko, huyu mtu wa utatu ana ubishi mwingi na mimi niko na dakika 5 za kumaliza mkutano huu. Hebu sikiliza.
Hata swali lako bado ungeacha huyu kwanza.
Uje kesho basi.
Wachana na huyu.
Mutuko, nilikuwa naeleza kitu, wamenipigia kelele mpaka hatujamaliza. Nimekuambia hivi. Mfalme Suleiman alipofariki, wana wa Israeli wali split into two kingdoms, ambapo walikuwa natarajia atakuja Mesaya atakayekuwa kiunganishi, atawaleta wana wa Israeli pamoja. Kulikuwa na Israeli na kulikuwa na Yuda. Yuda kulikuwa na Temple of Solomon ambapo watu walikuwa wakienda kuabudu vile ilivyokuwa inavyotakiwa. Lakini kule upande wa kaskazini kule juu kuna mwingine anaitwa Jeroboamu, alienda akatengeneza miungu, masanamu. Wana wa Israeli wakaanza kusujudia yale masanamu. Lakini walikuja akina Elijah wakaleta maneno ya Mwenyezi Mungu, wakavunja vunja ile miungu ya Baali. Wana wa Israeli walitakiwa kurudi washikane wawe kitu kimoja, mpaka Yesu amekuja akaitwa Simba wa Yuda. Maana subiri, kwa maelezo ya Biblia alitokana na Yuda. Wakati anaongea akiwa Judea, Yuda anasema na kondoo wengine ninao ambao sio zizi la Yuda. Maana wana wa Israeli makundi 10 na ngapi? 12. Na ukiangalia, subiri, hebu sikiliza maandiko na wewe ndio utasoma.
sasa ni kuuliza wana wa Israeli
Mathayo 10 mstari wa 23 nasemaje?
Nisome yangu.
Soma yako.
Mathayo 10
Anza 20 10, unaweza kusema 15 alafu 23.
23 23. Chini hapa. Lakini
Anza 5. Soma 5 kwanza.
5 ni hapa inasema ya kwamba hao thenashara Yesu aliwatuma
Akawaagiza.
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Wewe ako wapi huyo nani? Njoo huku.
Nataka tuende.
Wewe ulisema wewe ni mataifa, Yesu alituma kwa mataifa.
Yeah.
Ha?
Pia ametuma.
Unajua kitu ya kwanza, hawa
Hebu sikiliza kwanza, subiri. Usianze maelezo, soma andiko.
unajua anakuwa ni nani?
Soma andiko.
Sawa.
Anza tena.
Sikia. Hao thenashara Yesu aliwatuma
Tulia. Hawa wangapi?
thenashara.
Thenashara manake ngapi?
Maana yake ni walikuwa 12
Thenashara manake nini?
mitume
Thenashara manake nini?
Waisraeli 12
Ha?
12.
Unajua thenashara manake nini?
Ni wale mitume wa Yesu.
Thenashara ni ngapi?
Ni wanafunzi wa Yesu.
Thenashara ni ngapi idadi?
Sasa
Ama hujui ni nini maana ya thenashara?
si 12.
Asante sana. Kwa hivyo wakatumwa na nani?
ni Yesu.
Akawaagiza. Kwa hivyo walipewa maagizo wakati wanatumwa, sawa?
Sema katika
Ha?
Bwana tumwa.
njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote
Sawa tu haina.
wa Samaria msiingie. Abadhari shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akawatuma 10 na ngapi?
Naomba unipe nafasi nieleze hiyo aya.
Jibu swali. Sitaki maelezo, andiko limesomwa.
Sawa.
Yesu akatuma wangapi?
Wanafunzi wake 12.
Wangapi? Akawaambia nini?
Akisema kwa waende kwa nyumba ya Israeli kondoo waliopotea.
Sasa
Ngoja haya
Hebu andiko limesema katika njia ya
ya mataifa wasiende.
msifanye nini? Nani hao?
Wanafunzi wake ni Yesu.
Nani amewaagiza? Kwa hivyo Yesu hataki waende kwa kina nani hapo?
Haya, ngoja hapa nani chipu, usinipeleke mbio, wacha nikuonyeshe kitu ajui.
Hapo. Katika njia, subiri, nikikwambia huyu anaitwa Omar, rafiki yetu wa TikTok pale, Omar Abdullahi.
Sawa, namuona sawa.
Unamwona sana huyu, ana followers sijui milioni ngapi sijui. Huyu nikimwambia nakutuma nenda Mombasa na usipande basi, afadhali panda treni. Anatakiwa pande nini?
Ramadhani, nataka niwajibu hiyo swali.
Mkristo yani mpaka kukubali maandiko.
Usiifiche, usiifiche.
Yani kama ingekuwa Qurani, mimi ukiniuliza Qurani siwezi Ni hivi, subiri kidogo.
Una hapa sawa, twende Mathayo 28:18.
Subiri kidogo. Andiko limesomwa hili kwanza.
Nitasoma, mimi ndio nasoma. Haya, wacha nikuonyeshe.
Yesu amesema katika njia unaeleza vile imeandikwa ama vile unataka wewe?
Hapa alikuwa nyumbani. Ngoja nieleze. Mimi ndio naeleza. Haya, wacha nieleze, wacha nikueleze vile iko.
Vile imeandikwa ama vile unataka?
Hapa wako nyumbani, anawaambia injili inaanza nyumbani kwanza.
Sijauliza wako wapi. Hebu kidogo.
Wakati sasa waligrow wamechua.
Hiyo maneno yote naongea haiko hapo.
hii ushushi ina faida.
Haya, hii haiko.
Andiko linasema hivi. Yesu akawatuma wangapi?
Mathayo 28:18.
Mpendwa mtazamaji, na kidogo, mpendwa mtazamaji, huu ubishi unapiga kelele sasa.
Kwanza. Hiyo basi unaiepa kwa nini? Akasema aje? Nimepewa mamlaka mbingu na dunia.
Subiri, nyamaza. Naomba unyamaze. Naomba unyamaze. Wapendwa watazamaji, huu ubishi naona hautafika mwisho na muda wa kwenda kuswali magharibi umefika.
Endeni.
Labda tukutane siku nyingine na hawa kaka zetu, kwa sababu unaona huu ubishi umekuwa mwingi. Andiko limesema Yesu akawatuma 12 akawaambia, katika njia ya mataifa msiende. Yaani we mzazi hapo mwambie mwanao usiende nje, alafu mkute nje, itakuwa ni vita, maana atakuwa amekaidi amri yako na atakuwa si mwana mtiifu. Kwa hivyo Yesu anawaamrisha 12, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wa Samaria msiingie.
Hapana. Basi yako.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wacha nikuonyeshe mahali.
Wewe kama sio Mwisraeli, Yesu mimi naongea na wale, wacha kelele.
Wacha nikuonyeshe mahali walitumwa kwa mataifa.
Muoneshe huyu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, ulike, ucomment na vile vile share.
Kwa mataifa.
Inshallah, wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا صديقي ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه ما أحلى وما أسمى هناك تبسما.